Jina kamili niita Isike Fredi na hii ni Lokoma TV na hapa tupo makao makuu ya SportPesa ambako shughuli kubwa ama hafla fupi imetamatika. Klabu ya Singida Fountain Gate imeingiza kitu kwenye akaunti. Ninaye afisa habari msemaji ambaye anavaa vizuri zaidi kuliko afisa habari wengine wote, achana hayo watu wengine. Bwana Hussein, tumeona tukio hili kubwa kwanza. Hili linatoa maana gani kuelekea msimu mpya 2023/24?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza msimu salama na kwa mafanikio, na ndio maana unaona wenzetu ambao ni mdhamini mkuu wa klabu yetu SportPesa leo ametuita hapa katika makao makuu ya ofisi kwa ajili ya kutukabidhi zawadi, kwamba tulikubaliana kwenye mkataba wetu pale awali kwamba tunaingia kwenye mashindano, wakasema mkimaliza kwenye nafasi nzuri tano za juu mtakuwa mnapata zawadi kulingana na nafasi ambayo mlimaliza. Kwa hiyo leo ametuita kutimiza ahadi ambao walituahidi watatupatia milioni 50 tukimaliza kwenye nafasi ya 4, na kweli tumemaliza nafasi ya 4, wametuita kwa ajili ya kutukabidhi milioni 50. Kwa hiyo ni watu waungwana sana, watu ambao wakitoa ahadi wanaitimiza. Lakini sio ahadi tu, unajua msimu mzima wao ndio wamekuwa wadhamini wakuu na wamekuwa wakitusaidia vitu vingi sana kama mdhamini, kwa sababu nguvu nyingi ya kiuchumi imetoka kwa wao, ndio wamesababisha tumeweza kushiriki mashindano kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na kilichofanyika hapa ni kuhitimisha tu msimu. Kwa hiyo tunaenda kwenye msimu mwingine na matarajio makubwa zaidi kutoka kwao. Kumbuka tumesaini nao mkataba wa miaka 4. Kwa hiyo tutakuwa nao kwa misimu mingine mitatu inayofuata. So tumeona hapa makamu wetu wa rais Mzee Kadutu amesema kabisa wazi, hii imetupa chachu ya kufanya vizuri msimu unaofuata, na tunaamini tutamaliza katika nafasi nzuri zaidi ili tuweze kupata zawadi kubwa zaidi.
Msimu mpya sasa, dirisha lishafunguliwa. Tunajua Singida nyinyi kwenye mambo ya usajili hampepesi. Ni miongoni mwa klabu ambayo imetoka kufanya rekodi kubwa ya usajili msimu uliomalizika. Msimu huu mna mashindano yameongezeka, sasa mtakwenda kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Ni mikakati gani kwa msimu mpya, lakini mikakati gani ipo kwenye eneo la usajili?
Mkakati wetu ni ule ule ambao tuliutumia msimu uliopita, lakini safari hii tumeuboresha zaidi, kwa sababu mkakati mkubwa ambao tunautumia kama timu ni kusajili wachezaji wenye uzoefu, big stars, kwa sababu bado big stars haijaondoka. Unajua watu wanavyoona Singida Fountain Gate wanafikiri labda the big stars imeondoka, bado big stars iko pale pale. Kwa hiyo mkakati ni kusajili big stars, big stars kweli kweli. Na sasa hivi tena naweza nikasema mkakati umeimarika kwa sababu tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa inahitaji wachezaji ambao wana commitment kubwa, wana uzoefu wa kucheza michuano kama hiyo na wanaweza kutufikisha pale ambapo tunataka. Kwa hiyo tuna matarajio mazuri sana. Ukiangalia hata namna ambavyo usajili unaendelea sasa hivi, dirisha limeshafunguliwa. Kwa hata ukiangalia namna kamati yetu ya usajili yale machaguo, unasema yes, kweli hapa tuna jambo letu msimu unaofuata.
Ila mwisho kabisa mmempoteza Kibabage, anasemwa Kibabage, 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 anarudi anakuja mjini Kariakoo, lakini mmembakisha Bruno. Mnakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kijana anasemekana ameshamalizana na Yanga. Kama ni kweli, kama sio kweli, Bruno amembakisha. Hasa wachezaji wakubwa mbona kama wanaanza wenye commitment kama wanaanza kuondoka.
Yamesema mengi, hata huyo Bruno anayemsema hapo alishasema deal done. Unakumbuka eh? Na nadhani ni tetesi, ila muda ukifika mambo mengi yatajulikana, kwa sababu ni mambo ya kawaida kwenye mpira, mchezaji kuja kuondoka ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Lakini sisi kama team commitment yetu tunahakikisha tunabakiza kwanza wale wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi, lakini pia kupata wengine ambao watakuja kuongeza nguvu. So wachezaji ambao tunawasajili ni wachezaji wakubwa, wazuri, wana uzoefu na watatufaa. Kwa hiyo hata kama kuna mwingine itatokea ataondoka, siongelee swala la Kibabage, naongelea kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Ikitokea kuna wachezaji ambao wataondoka, maana yake ni hawakuwa kwenye mipango ya mwalimu katika msimu unaofuata. Yes.
Asante sana.
Pamoja sana.
Shukrani. Bwana huyo ni mkuu wa idara ya mawasiliano ya klabu ya Singida Fountain Gate Big Stars, amezungumza na Lokoma, lakini kubwa amesema suala la Kibabage kuelekea kwenye klabu ya Yanga bado ni tetesi, wao hawajui hicho kitu, lakini amesema tumpe muda, kama hilo lipo tutakuja kujua. Uongozi wa klabu ya Singida Fountain Gate watatoa taarifa, lakini pia wana mkakati mkubwa wa kufanya sajili zile za kibig stars, majina kama akina Bruno yanaweza yakaonekana na wachezaji wengine wakubwa ambao wanacheza kwenye ligi ndani, pia ni sehemu ya kufanya ukarabati mkubwa kabla hawajakwenda kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Ikumbukwe Singida Big Stars ilikuwa ni miongoni mwa timu zilizofanya vizuri kwenye msimu uliopita na kushika nafasi ya 4, huku nafasi ya kwanza ikienda kwa mabingwa klabu ya Yanga, nafasi ya pili ikienda kwa Mnyama Lunya klabu ya Simba, nafasi ya tatu Azam FC, nafasi ya 4 ni ya Singida Big Stars ambao kwa sasa ni Singida Fountain Gate Big Stars. Hii ni Lokoma TV, mimi ni Isike Fredi, nyuma ya kamera naye mtu mbaya, mtu mkubwa Kelvin Nazima Gunzi.